Mambo vipi? Naitwa Frank Allen, karibu katika Fame TV na leo tunakuletea exclusive moja ambayo pengine ulisikia lakini hukutaka kujua nini kinachoendelea, lakini leo tunakusanua kile ambacho kipo nyuma ya pazia kutoka huko Usafini WCB Wasafi. Baada ya meneja wa WCB Wasafi Babu Tale kupost kwenye Instagram yake akaunti akieleza kuhusu kusajili wasanii wawili wapya ambao watakuwa chini ya COSOTA na BASATA, huku akisisitiza kwamba mziki ni biashara, kwa hiyo hawezi kuacha kuinvest kwenye mziki ambao ni biashara ambayo wao wanaamini. Tunajua moja ya msanii ambao wapo kule ni Hanstone ambaye mpaka leo bado hajatambulishwa kutokana na kile ambacho kilitokea sitofahamu kati yake yeye na mbosi wake. Lakini exclusive ambayo tunakuletea leo, msanii mwingine ni Kayumba Asose ambaye atakwenda kutambulishwa na WCB Wasafi hivi soon. Kitu ambacho kijui ni kuwa Kayumba ni kipenzi cha Diamond pia, ambaye Kayumba ashakuwa chini ya Kubwa na Wanawe, lakini pia ndio mshindi wa BSS miaka kadhaa iliyopita kwa nyuma. Kwa hiyo umoja au uamuzi wa WCB Wasafi umetokana na Diamond kumpenda kijana huyu. Sasa fikiria impact aliyokuwa nayo KAYUMBA ASOSE sasa hivi, lakini anakwenda kuwa chini ya WCB Wasafi. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Stay tuned kwenye Fame TV ili kujua kile ambacho kitakwenda kutokea, lakini Wasafi hawajasema lini wanaenda kumtambulisha msanii huyo. Kwa hiyo tusubirie siku, muda na wakati ambayo Wasafi watakwenda kuwatambulisha wasanii hao. Hii ni Fame TV, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili kuendelea kupata exclusive news na interviews kama hizi. Mimi ni Frank Allen Dupe, the director.